Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Mamlaka ya Kodi ya Mapato Tanzania TRA Zanzibar imetoa siku 7 kwa kampuni ya Turkey Mifuko inayomilikiwa na mfanyabiashara Taufiki Salum Turkey kulipa kodi ya shilingi milioni 308.5 baada ya msamaha wa kodi wa gari ya kifahari aina ya Benzi kukataliwa na Waziri wa Fedha na Mipango Saada Mkuya Salum. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, naibu kamishna wa mamlaka hiyo Bwana Juma Hassan Juma amesema wamelazimika kuchukua hatua hiyo baada ya waziri wa fedha kueleza maombi ya msamaha wa kodi yaliyoombwa kinyume na sheria kabla ya gari kutolewa kwa bodi ya dhamana ya bima. Bwana Juma amesema tayari kampuni hiyo imeandikiwa barua kuhakikisha wanafika TRA kukamilisha malipo, na iwapo watashindwa kujitokeza baada ya muda wa siku 7 kumalizika, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.
Na tutampa siku 7. Alafu baada ya hapo tutaangalia hatua nyingine za kufuata endapo atakuwa hatatii hiyo maelekezo yaliyomo kwenye barua yetu. Yeye kupitia kwa mamlaka ya uwekezaji ZIPA wameomba appeal, wamefanya rufaa ya kuomba waziri aliangalie upya hilo swala. Kwa hiyo ni kweli waliandika barua na waziri bahati nzuri ameiona na ameijibu hiyo barua. Waziri wa fedha ameijibu na ameendelea kukataa ku maintain msimamo wake kwamba hilo gari linastahiki kulipiwa kodi. Kwa hiyo sisi tumepata barua hiyo ya tarehe 20, ilikuwa Ijumaa. Kwa hiyo na sisi sasa tunaandaa barua ya kumjulisha mhusika kwa ajili ya kuja kulipia kwa sababu maombi yake ya msamaha yamekataliwa. Endapo hajalipa, kama nilivyoeleza mwanzoni, kuna taratibu. Hatua ya kwanza ni kumwandikia, tunamdai yeye mwenyewe. Kwa tunamdai na tunampa muda alipe. Akishindwa, ili gari wakati linatoka hapa kulikuwa na waliweka dhamana, naita bond security. Kwa hiyo tutatumia ile bond ambayo ameweka kukomboa. Tutamtaka yule aliyomdhamini alipe hiyo kodi ambayo aliidhamini. Hoja zake ni kwamba yeye kama mwekezaji anastahiki kupata huo msamaha. Kwa hiyo wizara ikapitia taratibu na ikaona kwamba hastahiki.
Upande wake, kaimu meneja uhusiano na huduma kwa walipa kodi Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB Bwana Makame Mohamed Hamis amesema kwa mujibu wa sheria gari hiyo hairuhusiwi kutembea kwa sababu haijakamilisha taratibu za kisheria ikiwemo kulipa kodi na kupewa kadi ya umiliki.
Bila kukamilisha usajili wowote. Ndio pale tunaporejea kusema kwamba hata hii ambayo ya Z1 ambayo inatembea haitakiwi kutembea barabarani, kwa sababu ili gari itembee iwe imepasishwa, iwe imefanyiwa ukaguzi kuona kwamba inaweza kutembea, na hii haijakamilisha usajili. Kwa hiyo kama haijakamilisha usajili haiwezi kukaguliwa ikapasishwa kwamba inaweza kutembea barabarani. Na ndio maana tumeshindwa hata kumpatia zile dokumenti nyingine ama zile kadi za gari zinazoonyesha kwamba hii gari ni yake na inamilikiwa na kihalali. Kwa hivyo kwa mnasaba huu kwamba sisi jukumu letu limeanzia pale kwenye kusajili, lakini suala la ruhusa ya kutembea barabarani haliwezi kukamilika mpaka hizi usajili kamili ukamilike. Nao ni apite ZBS na sisi tumkabidhi ile kadi ya gari yake.
Upande wa waziri wa fedha na mipango Zanzibar Saada Mkuya Salum amesema maombi ya msamaha wa kodi ya gari hiyo fanyika kinyume na sheria ya uwekezaji na vitega uchumi.
Kwetu sisi kama Ofisi ya Rais Fedha na Mipango, Januari kweli katika correspondence nilizosoma ni kwamba hili jambo barua alikuwa Mheshimiwa Waziri wa Fedha by then alitoa Januari, na justification ya kukataa ombi hilo ni kwamba Utaratibu wa ZIPA, utaratibu wa wawekezaji, tunakuwa tunawapa misamaha, lakini kuna categories za misamaha. Categories kwa maana ya location, yani sehemu ambapo ule mradi upo. Kuna maeneo ambayo yako katika tunaweza tukasema ukanda wa uwekezaji, lakini kuna maeneo ambapo hakuna ukanda wa uwekezaji, lakini kuna wawekezaji ambao tunawaita wawekezaji wa kimkakati na kuna wawekezaji ambao sio wa kimkakati. Hawa wote kwa sheria ya ZIPA kwamba tunakuwa tunawapa vivutio. Kama unavyojua Zanzibar sisi tunataka kuvutia wawekezaji, na kwa namna mbalimbali tunakuwa tunawapa misamaha ili waweze kuweka uwekezaji, na kwa sababu bado miundombinu yetu katika swala la uwekezaji ni midogo. Lakini vile vile mbali ya hivyo kuna misamaha ambapo unapewa wakati wa tunasema operations. Operation wakati wa tayari umeshaanza kuzalisha, lakini kuna misamaha unapewa wakati ndo kwanza unaanza construction. Sasa wakati unaanza construction unapewa misamaha pamoja na misamaha kama hiyo ya gari ambazo zitahusiana moja kwa moja na mradi ambao unawekeza. Sasa correspondence ambazo nilizokuwa nazo ni kuwa barua hiyo, yani ama hilo azimio la kuwa limekataliwa huo msamaha, ni kwa sababu wakati gari hiyo inaombewa msamaha tayari kilikuwa ni kipindi kimeshapita kile cha kupata msamaha, yani ilitakiwa ile gari iombewe msamaha wakati wa construction. So wakati wa construction, sio wakati wa operation. Kwa sababu sasa hivi kulikuwa, yani by the time gari inaingia tayari kiwanda kilikuwa kimeshakamilisha construction, kulikuwa sasa kiko katika operation. Kwa hiyo base ya ukataaji wa msamaha ni hiyo kwamba criteria ile haija fall katika kile kipengele cha construction. Unaona sasa kwenye kipengele cha operations hakuna hiyo criteria ya ule msamaha wenyewe ambao unaidhinishwa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni base ya kukataa ule. Kwa hivyo ikiwa hivyo ni hivyo, alitakiwa alipe. Lakini binafsi nimepata vile vile juzi jana leo mimi nimepata barua kutoka kwa mkurugenzi wetu wa ZIPA kwa ajili ya kuweza kuemphasize kwamba anastahili, lakini bado tunaifanyia kazi ili tuweze kutoa again kuweza kujustify kwamba apewe ama asipewe. Kwa hiyo tuko katika situation.
Thuwaibali, Zenji TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.